Anasema na mimi fanyeje? Uniombee. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Hata Yesu anasema kesheni, kesheni, mkifanyaje?
Amen. Mkiomba, mkiomba, mkiomba.
Kesheni mkiomba, sio mkeshe kwa manunguniko, sio mkeshe kwa mambo mengine, kesheni mkiomba. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wachawi wanakesha kwenye vilinge vyao. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Walevi wanakesha baa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo utagundua kila aina ya kikundi kina mahali kikeshe. Hata sisi tuliomwamini Yesu Kristo, wapitaji wa njia hii, wapitaji wa dunia hii, tunapita kuelekea mbinguni, anatuambia hatuna budi kufanyaje?
Tukeshe
Kukesha kila wakati.
kati.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Tunaelewana vizuri.
Amen.
Kwa hiyo kukesha ni nini? Wakati mwingine unaweza ukaacha kitanda chako ukasema leo silali, nitakuwa na maombi ya usiku. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unaenda mahali pa maombi pale unakuwa umefanyaje? Umekesha. Lakini kukesha tena pia ni kufikiria mambo yaliyoko wapi? Mambo yaliyoko juu. Kukesha pia ni kufikiria mambo yaliyoko juu.
You.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unapokuwa unasoma neno, unatafakari neno, unawaza ukuu na uwezo wa Mungu, upo katika kufanyaje? Kukesha. Na maana hapo ni katika mahali pa nini? Pa maombi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kukesha tena na kukuzungumza. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Pia katika hali ya kunena kwa lugha, lakini pia katika kukesha pia huko ni kukesha ambako kunaweza kufanya ni kufanya ibada. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unaweza ukawa ni mtu unayefanya ibada, unatenga muda wa kufanya nini? Ibada. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Unakesha muda wote huo, unakuwa uko katika hali ya kutafuta kulijenga nini? Kanisa la Mungu.
Kanisa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mtu wa kawaida mdogo sana, mchanga kiroho, kukesha kwake kunaanza saa moja. Manake kama wewe ni mchanga kiroho, unaweza kutenga muda wa saa moja kwa siku. Kama huwezi kutenga muda wa saa moja kwa siku kuomba, wewe hata kuokoka bado. Kwa sababu mchanga kiroho kabisa aliyezaliwa sasa, aliyeokoka leo, uwezo anaokadiriwa Mungu anaomtazamia ni saa limoja.
Limoja.
Anawaambia kina Petro, je, hamkuweza kukesha nami hata saa moja?
Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Kwa hiyo unapaswa ujue kiwango chako cha chini ni cha mtu mchanga sana kiroho, anaweza kuomba ni saa limoja.
Amen. Limoja.
Wewe sasa uliyekwisha kukomaa kiroho, uliyekwisha kumjua Mungu, unapaswa kuomba hata zaidi. Maana yake udumu. Hakuna muda, hakuna saa ambayo wewe tunaweza tukakupangia. Wewe ni kila wakati. Anasema ombeni bila kukoma.
Koma.
Kuomba bila kukoma ndio kukesha.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tunaona vizuri.
Amen.
Wapo watu wanahudhuria kwenye mikesha, wanaingia kwenye ibada za mikesha, lakini wanatoka kwenye mikesha hawakuomba wala hawakufanya chochote.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo wala hawakukesha, walikuwa wamelala, ila walihudhuria mahali wanaokesha. Kwa hiyo kukesha kunaambatana kwamba unakuwa katika kuomba. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unaweza ukalala usingizi hata kama ni mchana, ukalala usingizi, kukosa hata fikra za kuomba, kukosa hata kumtafakari Mungu. Ukisikia ukimya ndani mwako, hauna kumtafakari Mungu, hauna kufikiria Kristo, hauna kuomba, haujiulizi nimwombee nani, nifanye kazi gani juu ya Mungu. Una mawazo tu ya maisha haya, takula nini, takuwaje, kazi yangu, watoto wangu, nini. Hapo katika kiroho umelala.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Umelala. Biblia inasema yafikirieni yaliyo juu, aliko wapi? Kristo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unapokuwa katika hali hiyo, ukiona upati hiyo shauku ya kufikiria yaliyo juu, umelala. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunaelewana vizuri jamani?
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tuko pamoja?
Amen.
Kwa hiyo wewe mwenzangu unayenisikiliza, unapaswa kudumu katika kukesha, na ndio maana hautaona uzito. Kuna watu wameokoka, tangu wameokoka hawana kukesha. Ukiwaleta kwenye mkesha mara moja, akikesha siku ya kwanza, siku ya pili harudi. Kwa sababu gani? Hataki kukesha. Bwana Yesu asifiwe. Wewe unayenisikiliza, dumu katika ufanyaji, dumu katika kukesha.
Amen. Kukesha.
Huwezi kumshinda shetani kama hauna mikesha. Huwezi kuweza kuifahamu vizuri Biblia kama hauna mikesha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mikesha ya kuacha kitanda, mikesha ya kuacha kula, mikesha ya kuacha kufikiria dunia na kufikiria Mungu mchana na usiku. Ndio maana Mungu alimwambia Yoshua, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Alimwambiaje? Tafakari usiku na mchana, tafakari torati hii usiku na mchana.
Na mchana.
Maana yake akeshe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndipo atakapoweza kujua namna yawezavyo kufanya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kesheni msije mkaingia wapi?
Majaribuni.
Majaribuni. Watu wote wasiokesha, mpendwa, dhambi kutenda ni haraka. Yaani unaweza ukaamka asubuhi tayari ushakwazwa. Wengine anaamka ameshakasirika. Ushakuona mtu amelala anacheka, anaamka amekasirika. Ukimsalima anakutukana mtu. Mbona jana tuliagana vizuri? Kilichokufanya leo amke umekasirika ni nini? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amelala kuanzia saa 2 mpaka saa 12 asubuhi. Lazima amke amekasirika. Maana kule kwenye ndoto kala nyama, kule kwenye ndoto kateswa, kule kwenye ndoto hautana majanga mengi, kule kwenye ndoto ameshaharibiwa, akiamka hana lolote. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wasiokesha wanajikuta wameshakuwa kama Samsoni. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Adui akikubembeleza bembeleza ili usinzie usingizi, ananyoa vishungi, ananyoa kabisa anakuacha ushakuwa mtupu. Halafu ukiamka asubuhi unasema kama Samsoni kwamba nitajinyosha, halafu nitaamka, halafu nitatoka nje, nitatenda kama kawaida ya siku zote. Kumbe nguvu zishatoka. Ukilala bila kukesha, mchana haukuwa na mkesha, halafu usiku haukuwa na mkesha, mchana haukuwa na mkesha na usiku haukuwa na mkesha, unajikuta asubuhi ukiamka wewe ni dhaifu, hata pepo dogo linakuangusha. Yaani dhambi kidogo unashtukia tu ushaanguka, unaanza kuwaza vimawazo vya kishetani, unaanza kufikiria ya dunia hii, utaanza kuona mambo ya Mungu ni magumu, mambo ya Mungu ni mazito, utaona Biblia hii kuisoma ni ngumu, ukisoma mistari miwili umejitahidi sana. Kwa hiyo sababu ni nini? Sababu ni kwamba hivi vile ulivyobembelezwa, mchana ukawa na kazi nyingi au kukesha, usiku ukawa na kazi nyingi au kukesha, ukalala usingizi, shetani akakubembeleza kama Delila. Hakika usiku alinyoa vishungu, ulivyoamka hauna nguvu. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jihadhari na hali kama hiyo. Ukianza kusikia hali ya kukubembeleza, hali ya kukufanya usahau mambo ya kimungu, uanze kuanza mambo ya dunia, Delila yuko anakubembeleza. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ghafla utajikuta ni dhaifu, utajikuta huna hata nguvu ya kiroho. Anaweza akatokea hata akwambia mtumishi, niombea, mimi siwezi. Maana gani? Kwa sababu hauna hata huo uwezo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Kwa hiyo mpendwa, dumu katika kufanyaje?
Amen.
Kuomba, dumu katika kukesha na kuomba kwenyewe, ombea pia watakatifu.
Amen.
Hebu punguza kujiombea ombea sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Wapo watu wako Somalia wanapambana, haitakiwi dini ya Kikristo, si ndio? Wako watu wamejitoa kwenda kupeleka Injili pamoja na kuchiwa, wamekubali kuchinjwa, lakini wanategemea maombi yako wewe uliyeokoka, ambaye leo sasa upo katika hali ya amani, uko hapa Tanzania una amani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wewe unaweza ukakesha usiku. Kuna watu ambao kuna mahali ambapo hawawezi kukesha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Alafu Yesu ni mzuri, anatupenda sana eh? Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Unajua hii dunia ina jiografia ya ajabu sana. Kuna mahali sasa hivi ni mchana, kuna mahali sasa hivi ni sisi ni usiku, kuna mahali pengine ni mchana, kuna mahali pengine pakiwa mchana, mahali pengine ni usiku, si ndio?
Mchana.
Kwa hiyo ameamuru kukesha, halafu akasema hatujui siku wala saa atakaokuja.
Wala saa.
Kuna watakaokutwa ni mchana kwao, kuna watakaokutwa ni usiku kwao. Kwa hiyo ameamuru kukesha wote, mchana ukeshe, usiku ukeshe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Kwa hiyo shetani akijifanya kuja kuvamia waliolala usiku, anakuta kuna watu kule mchana ibada zinaendelea, anapigwa mchana anapigwa na usiku.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini usipojua hii siri ya kudumu, Usipojua hii siri ya kuendelea, sio kukesha leo, kesho umeacha. Unajaribu kutafuta uso wa Mungu wiki hii, wiki inayofuata unaacha. Unamtafuta Mungu wiki hii, wiki inayofuata unaacha. Mpendwa, adui akijua hii taratibu yako, kuna atakuvizia siku ya usiku wako. Atasema hii wiki kwake ni usiku. Atasema hii siku kwake ni usiku. Atasema huyu mtu hii wiki leo si wiki iliyopita alikesha wiki hii hakeshi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hebu dumu katika kufanyaje?
Kuomba.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Dumu katika kukesha na kuomba.
Amen.
Uko sawa?
Amen.
Unanielewa vizuri?
Amen.
Dumu hapo ndipo ambapo pana ushindi. Hapo ndipo panapoongeza nguvu za Mungu. Hapo ndipo panapofanya wewe uwe hodari. Hapo ndipo panapofanya wewe uwe imara. Hapo ndipo panapofanya umjue Mungu. Hapo ndipo panapofanya wewe uambatane na Kristo.
Amen.
Ukitoka mahali hapo, mpendwa, adui hakuogopi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Shetani atakuvizia, atasema huyu hapa anaomba leo, ila huyu akimaliza kuomba leo, kesho haombi. Kwa hiyo shetani anakuambia kwa leo nakuacha. Asome Biblia, hata Yesu alipojaribiwa na Ibilisi, Biblia inasema Ibilisi akamwacha kwa muda. Aligundua huo muda Yesu yuko kwenye maombi, amekesha. Anasema nitarudi, nitarudi baadaye. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Akaja kwa njia ya Mafarisayo kumjaribu Yesu tena, akakuta Yesu bado amekesha. Akaja tena kwa njia nyingine tena, akajaribiwa na Maherode, akasema nimekesha tena. Bwana Yesu asifiwe. Tunaelewana vizuri?
Amen. Amen.
Mpaka anafika msalabani, yeye kila kitu kilikuwa kinamkuta yuko katika hali ya kukesha.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Oh, unatumika, unamaliza kuhubiri, ukishahubiri tayari wewe unaenda kulala zako. Ukishamaliza kuhudumu tayari unaenda kutulia, sema nasubiria ratiba ya Mungu, alafu tena nitakuja kuhudumu lini tena. Unaenda kulala unasubiria. Mpendwa, wakati unaenda kuhudumu atakuacha. Wakati unazunguka mitaani unafanya kazi zako, anasema hapa hapa, maana huyu halikeshi. Huyu wakati wa kwenda kanisani tamwacha aende kanisani, lakini wakati wa kutoka kanisani amerudi nyumbani, haendelei, hadumu katika kukesha. Ngoja sasa kufuate pale nyumbani, utajikuta unatenda dhambi, utajikuta tena unarudi nyuma, utakuja kukumbuka tena, utasema wewe nende kanisani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo unapaswa kudumu katika kukesha na kuomba.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Usiache, kwa sababu vita yako ni kubwa. Adui unayepambana naye haujui muda atakaokuja kwako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hautambui atakuja lini. Kwa hiyo unapaswa kufanyaje? Kukesha na kufanyaje jamani?
Na kuomba.
Kukesha na kufanyaje?
Na kuomba.
Na kuomba. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Yesu ameagiza wote tukeshe. Ndio.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ameagiza wote tukeshe.
Tukeshe.
Katika Marko ile 13 ule mstari wa 35 mpaka 37 ameagiza wote. Kuna watu wanasema anayetakiwa kukesha ni mchungaji, anayetakiwa kukesha ni askofu, anayetakiwa kukesha ni mhudumu. Kwani mimi nikeshe? Mimi ni mwenye kanisa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna watu wanasema mawazo kama hayo. Hapana, ukisikia mtu anasema kama hivyo, bado mhurumie. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Unapaswa umhurumie kwa sababu kukesha ameamuru kwa wote. Haijalishi umeokoka leo, haijalishi umeokoka miaka mingapi, kukesha ni kwa wote.
Amen.
Haijalishi ni mzee, haijalishi ni mtu mzima, haijalishi ni kijana, kukesha kumeamuliwa kwa wote wamwaminio nani? Kristo Yesu.
Kristo Yesu.
Wafanyeje? Wakeshe. Kwa hiyo unaposikia kukesha, kimbia kwenye mkesha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ukipata mahali wanapokesha, shukuru.
Amen.
Kuna watu hawakeshi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kuna watu hawakeshi, hata wachungaji wapo ambao hawakeshi.
Hawakeshi.
Uelewe hilo jambo.
Amen.
Wameshajikinai, wameshafika katika viwango vya kusema sasa hivi wameweka idara za vijana ndio zikeshe. Wakaambia vijana, mtakuwa na mkesha wa vijana.